Katika kipindi cha Daraja ya Ukombozi tunashukuru Mungu ametusaidia. Niko na wenzangu hapa katika studio na tutaanza na kwanza uweze kuwajua majina yao. So yeah, we start on my left.
Yes. Thank you, Apostle.
Yes.
Karibu tena mtazamaji, mahali unanitazama ukiwa kona zote za Kenya na ikiwezekana hata nje, maana Mungu wetu ni mwaminifu.
Amen. Yes.
Anapoanza kubariki ana ubaguzi wowote ule.
Yes.
Anataka kufikia nifikie na yule mwingine. Majina ni vile umekuwa umekisikia na labda wewe ukuwa umesikia sasa, yajue sasa hivi.
Yes.
Ni Apostle Bernard Kilili Muthama, Yesu ni Bwana.
Yes.
Nimeokoka, napenda Kristo ni Mwokozi. Sitasema ni kama, maana tayari ashakuwa ni Mwokozi wa maisha yangu.
Amina. Amen. Amen.
Na kwa sasa nimetoka zaidi za Makindu, hivi vile umekuwa ukisikia, huko ndio niko na branch ya huduma huu naitwa kanisa inaitwa Apostolic Glory Church, tukiwa tumeunganika pamoja na Wamadha Church mahali hapa na Man of God Apostle Joseph Mwendwa, kama jinsi vile ulivyokuwa unasikia kuona, na tuko hapa kuleta habari njema.
Amen. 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 Amen.
Ndio nikija huko Makindu, wapendwa, nilikuwa nimetoka saidi za Kangundo Tala, huko ndiko nimesalika.
Amen.
Haswa majina yangu unanielewa Muthama, lakini naitwa Bernard Kilili Muthama.
Amen.
Muthama is my father.
Amen.
Na kuna Muthama mwingine pia ako hapa Kayole, ako na kanisa na kumsalimia Boniface Muthama, Boniface Mutua Muthama ni my brother junior, ako na kanisa inaitwa AC Angape.
Amen. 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 Amen.
Kwa hiyo karibuni tuhubiri Injili pamoja, tunawapenda, hatuna ubaguzi.
Amen. Amen.
Ni sitasahau kusalimia my mom, anatamkika my mom kunisa kama Beatrice Muthama, Mweni Muthama.
Amen. Amen.
That is my mom.
Amen. Amen.
Nampenda, Mungu awabariki.
Amen.
My brother, my sisters. Pale Makindu tuna mahuduma tunaendelea, maana ukienda mahali basi usikae peke yako.
Amen.
Sitasahau kuwakaribisha wapendwa watumishi wenzangu ambao ni Body of Christ iko pale.
Amen. Amen. Amen.
Na karibuni sana, maana kuna mkutano Women Conference inaanza Saturday.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo karibuni sana, mmekaribishwa.
Amen.
Nikikumbuka baba wa mji sitasahau, maana ukienda town ukute nabii basi mheshimu.
Amen. Amen.
Hiyo ndio njia mtumishi amekuwa akifundisha. Awaliweza kunikaribisha wote na wajua, na haswa baba wa mji anaitwa Javed Mushirumu Nyao, na hakika ni baba wa mji aliyesababisha basi kanisa za Kiroho zikawa pale.
Amen. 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 Amen.
Nilipofika Makindu alinikaribisha na kupenda baba.
Amen.
Kwa hiyo asante kukaribisha watumishi wa Mungu au kuweka kinyongo na kuona vizuizi.
Amen. Amen. Amen.
Kuna mji unaweza ukaenda ukazuiliwa. So Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu Makindu na kona zote.
Amen. Amen.
Makueni, karibuni tufanye kazi.
Amen.
Wewe unatamani kufanya na huduma huu, hakuna kizuizi, njoo tuonane, tuombe, tutakuwa ni cover ya huduma huu.
Amen. Amen. Amen.
Karibu sana katika kipindi hiki cha Jirani Mwema TV, utaweza kubarikiwa.
Amen. Amen.
Mahali tulifika kwa mafundisho, chukulia pale, na kuna mengine mengi zaidi, maana Mungu anapoita mtumishi anampatia nini?
Amen.
Ufunuo.
Amen.
Ana chakula tele, unganika na mtandao huu na utaweza kubarikiwa.
Amen. Amen.
Karibu sana, karibu sana, na utaweza kubarikiwa. Thank you.
Amen. Asante sana mtume.
Yes.
God bless you on my left, on my right. Karibu.
Asante sana Apostle.
Yes.
Ninashukuru sana mtazamaji, mahali popote unatupata, mahali unatutazama, na kukaribisha sana katika kituo kipendacho cha Jirani Mwema TV, kituo cha baraka, daraja la ukombozi, kituo ambacho kinaleta mwangaza kwa jamii.
Amen. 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 Yes. Jirani mwema. Yes. Amen.
Kwa hivyo mahali popote huko, weka pale, relax, tune TV yako, kwa maana kuhani wa Mungu, mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemtia mafuta ya kipekee, mafuta ya ukombozi, mafuta ya uponyaji, amefika mahali hapa siku ya leo, amefika hapa wakati huu, wakati ambapo umekuwa ukihangaika, akutamkie neno la baraka, neno la ushindi.
Amen. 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 Amen.
Nimeona Mungu akimtumia kwa njia ya kipekee, nimeshuhudia, nimeona maushuhuda, mimi mwenyewe niko na ushuhuda, nami nakuhakikishia uwezi ukamtazama, uwezi ukamsikia, na neno analotamka liende hivyo hivyo.
Amen. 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 Amen.
Utapokea uponyaji. Majina yangu naitwa Pastor Boniface Lubanga, nimeokoka, Kristo ni Bwana.
Amen. Amen.
Karibu sana and God bless you.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana, barikiwa sana. Thank you. Hao ndio ambao watumishi wa Mungu. Tuko hapa studio ya Jirani Mwema TV na tunashukuru Mungu na asante sana watazamaji wetu.
Amen.
Tunasema kwamba Mungu akaweze kuwabariki. Na kwa majina yangu naitwa Apostle Joseph Mwendwa. I'm blessed with the family. Nimebarikiwa na mke na watoto wanne. May God bless you. Mungu awabariki sana. Amen. So siku ya leo nimesema kwamba jambo nataka tuende tuongelelee ni kuhusu kuvunja ngome, na katika kuvunja ngome kuna mambo ambayo nataka kwenda kuzungumzia, na nikasema kwamba ngome ni kile ambacho ni kitu ambacho katika maisha yako kimekusumbua kwa muda mrefu sana, kwa miaka mingi, kwa muda mrefu. Na nikasema kwamba leo nataka nifundishe, nikasema kwamba nataka kufundisha unaweza ukavunja hiyo ngome namna gani. Kwa hiyo kuna mambo kadha wa kadha nimezungumzia. Jambo la kwanza nimezungumzia kwamba nikasema kwamba unapoona kuna jambo katika maisha yako linakutatua, ya kwamba inaweza kuwa ni kukosa kwa kazi kwa muda mrefu, ni kama kuna kifungo kiliwekwa katika maisha yako, uone ya kwamba ni ndoa ama ni kuteseka katika ndoa ama kusumbuana katika ndoa. Elewa hiyo ni ngome. Na ngome zingine niwaambia kwamba ni madhabahu. Utapata kwamba kuna ancestral house altars ambao zinanena kinyume na familia ama kinyume na marriage, kinyume na ndoa yako. Unapoona ya kwamba hakuna jambo lolote ambalo unafanya unafanikiwa, pia unafanikiwa, hiyo ni ngome. Nikasema pia kuna ngome nyingine ambayo unapata kwamba uko katika ndoa for many years, na utapata kwamba uko na 5 years, 10 years, 20 years na kuendelea, na amfanikiwi na mtoto, hiyo inamaanisha kwamba ni ngome. Kwa hiyo na mambo mengine kama hayo, kwa maana ngome ni kikwazo na pia ni vizuizi. Kwa hiyo nimesema kwamba jambo la kwanza nikasema kwamba unapoona hiyo kuna ngome ya namna hiyo, kitu unafaa kufanya, kitu ya kwanza, ona mtumishi wa Mungu ambaye ako na mafuta ya Mungu. Maandiko yanasema kwamba nira uvunja, ama the anointing breaks the yoke. Ni ya kwamba mafuta huvunja nira, ambayo ni mafuta ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo yule mtumishi wa Mungu anahitaji mtu ambaye ako na mafuta ili aweze kusimama nawe, ili aweze kukuombea.
Amen. Yes. Amen.
Na ndiposa ninasema ya kwamba chagua siku uweze kufika katika madhabahu haya ili ya kwamba uache kuteseka katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Kama vile nimekuletea baadhi ya mashuhuda hapa, nimekuletea, it is not even a quarter, ni kidogo sana, kwa maana haiwezi yote nikayalete hapa, na pia sio yote ambayo tuliweza kuchukua, tuweza kuchukua na kamera zetu. Kwa hivyo tunakuletea baadhi ili uweze kuamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na kwamba Jesus Christ is a savior, is the only savior, na hakuna jina lingine linaweza kukomboa, linaweza likaokoa isipokuwa jina la Yesu Kristo. Jambo la pili, uweze kuona yale mambo ambayo inatendeka katika haya madhabahu, pia ujue ya kwamba there is a true God in this house. Na jambo la tatu, hizi maushuhuda ninakuletea pia ili uweze kuelewa pia na kufahamu kabisa ya kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, nimeinuliwa wakati kama huu. Kama vile katika generation ambayo ilipita tulikuwa na watu kama Nabii Musa, kulikuwa na watu kama Joshua, kulikuwa na watu kama Daudi na kina Isaya na kina Nabii Jeremiah na kina Petro na kina Paulo. Kwa hivyo elewa kwamba leo tuna Paulo wa leo, leo tuna Petro wa leo ambaye Mungu anainua kwa ajili ya generation hii. Kwa hivyo I know I'm among the number katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Oh, I'm that number. So nataka kwamba uweze kunisikiza kwa makini.
Yes.
Nimesema kwamba jambo la kwanza, tafuta mtumishi wa Mungu bako na mafuta, mafuta, mafuta. Kuna watu wanasemanga wanajiombea, unajidanganya, kwa maana umeomba umeomba na hujaona utofauti. Hiyo ni jambo la ni njia moja ambayo ni ya kuondoa ngome. Jambo la pili, kuondoa ngome inaitwa prayer and fasting. Prayer and fasting. Kwa hiyo hiyo nitakupeleka hapo uone through prayer and fasting. Maandiko yanasema kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anateswa na nini na no, kuna mtu alikuwa na mtoto wake, na yule mtoto alikuwa anateswa na pepo, alikuwa anasumbuliwa na mapepo. Huyu maandiko yanasema kwamba huyu mtoto alikuwa asikii na haoni. Na maandiko yanasema kwamba yule mtu ama yule mama akapeleka yule mtoto kwa wanafunzi wa Yesu, wakaombea yule mtoto akatoa ile pepo, lakini hawakuweza kuitoa, ingawa walitoa pepo nyingi.
Nataka usikize vizuri mtazamaji.
Yes.
Unaona mtazamaji wangu, unaweza kuwa kwamba wewe ni mchungaji, unaweza kuwa kwamba wewe ni intercessor, ya
Amen.
Yes.
kwamba you pray. Na mimi sikataa ya kwamba ninakubaliana nawe kwamba unajiombea na unaomba, lakini elewa kwamba maroho ile inatumanga kwako ni ile iko kiwango ya juu kuliko, iko na anointing kuliko wewe.
Amen.
You know kwamba kama wewe ni mchungaji, you still need ya mtumishi wa Mungu ambaye ako na anointing kuliko wewe, ama authority kuliko wewe, ama ako kwa anga ambayo haujafika katika hiyo anga.
Yes. Yes.
Hiyo ni jambo ya kwanza. Jambo la pili, ukishikana huyu mtumishi munasaidiana, kwa maana maandiko yanasema two are better than one.
One.
Kwa maana mmoja ataua 1,000, lakini watu wawili ama two wataangusha 10,000.
Yes. 10,000. Yes.
So hiyo inafanya kwamba mnaweza mkaondoa ile ngome. Kama vile nimekuambia kwamba ingawa wanafunzi walitumwa na Yesu, wakaenda wakatoa mapepo. Na kusema ukweli wakasema kwamba wakati Yesu umetutuma. Ningetaka kwamba tuangalie hapo kidogo. Nadhani kwamba ni Luke chapter 10 verse 17. Ingawa sikuwa nataka sana tuiangalie, lakini wacha tuiangalie. Luke chapter 10 chapter 10 verse 7, verse 17 hapo. Verse 17 hapo, na tutaweza kubarikiwa mtazamaji. Mimi nakwambia kwamba karibu sana katika ibada. Kuna mahali anasema kwamba Yesu alirudi, maandiko yanasema wakarudi kwake kwa furaha, wakarudi kwa Yesu kwa furaha. Wakamwambia kwamba wakati tulikuwa tunataja jina lako, tumeona mapepo yakitii kwa jina lako. Tumeona mapepo yakitii kwa jina lako. Nafundisha kuhusu ngome. Unaweza kuwa umetoa mapepo mengi, lakini acha nikwambie, kuna pepo inaweza kuja kwako, kuna pepo inaweza ikakufahamia, kuna ufalme unaweza kufahamia kwa maana na bado unatoanga mapepo. Unaona sasa? Kunatoanga mapepo. Unaona sasa? Kwa hivyo nafikiria kwamba verse 17, nafikiri verse 17. Hebu tusomee inasemaje?
Yes, iko hapa. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali kwa sababu
Yes, unaendelea vizuri.
Okay.
Yes.
Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Kwa hiyo inasema kwamba ukisoma katika kitabu cha Luka verse 1 inasema kwamba Yesu akawaita wale thenashara na akawapa mamlaka, akawapa nguvu juu ya pepo zote chafu,
Yes.
Amen.
kuwatoa na kuponya magonjwa ya kila aina.
Yes.
Na ni kweli sasa verse 17 inazungumzia walipotumwa walienda wawili kwa wawili.
Yes.
Unaona?
Yes.
Walienda wawili kwa wawili. Na maandiko yanasema kwamba waliporudi wanarudi, walirudi walikuwa na furaha sana. Natangaza kwa maisha yako uwe na furaha. Yes, uwe na furaha kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wakarudi kwa furaha.
Yes.
Wakamwambia Yesu, kwa nini wanafurahia? Wanasema tumeshangaa. Mapepo yalikuwa yanatutii. Na yalikuwa yanatutii kwa jina lako.
Yes. Yes.
Tukitaja jina lako mapepo yalikuwa yanafanya nini? Yanatii.
Yes.
Hapo naamini kwamba tumeelewana.
Yes.
Mapepo ni mapepo yanafanya nini?
Yanatutii.
Lakini ajabu ni kwamba sasa kitabu cha Mathayo bado tunaona ya kwamba wakaletewa mtu, kwa maana watu waliona wanatoa mapepo.
Yes.
Unaona?
Yes.
Na watu wanatoa mapepo, wakiletewa huyu anatoa, wakiletewa pepo za magonjwa anatoa, mapepo ya magonjwa yanatoa, maroho ya umaskini yanatoka, maroho ya madeni inatoka, maroho ya kukataliwa inatoka, maroho ya aibu inatoka.
Natoka.
Lakini sasa kuna siku ambayo kuna mtu alileta sasa mtu ambaye pia ako na pepo.
Yes.
Huyo alikuwa na pepo. Wakaleta. Nataka uone sasa. Lakini pepo iliwaaibisha.
Yes.
Kwa nini iliwaaibisha? Hawakuweza kuitoa. Hawakuweza kuing'oa. Yunasema kwamba Yesu akasema kwamba msifurahie kwa maana mnatoa mapepo.
Yes.
Usiwe na kiburi kwa maana unatoa mapepo.
Oh yes.
Unaona?
Amen.
Usianze kujiinua kwa maana unatoa mapepo.
Yes.
Usianze kuona wale wengine ni kama hawakuitwa kwa maana unatoa mapepo.
Kwa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule kuiondoa,
Usianze kuona ni kama tuko level moja kwa maana kuna pepo ulitoa ya homa. Kuna ingine unaweza letewa ushindwe kuitoa. Kuna ingine unaweza tumiwa iharibu mambo yako. Na ni pepo tu. Na uende ukose nao unaona sasa
Yes.
utaondoka,
Yes.
ukose kuiondoa.
wala halitakuwa neno
Naongea kuhusu nini?
Nimesema kwamba nazungumza kuhusu ya kwamba kuna ngome zingine ambazo zinahitaji prayer
lisilowezekana kwenu. Verse 21.
And
and fasting.
Lakini
fasting.
Ya
Yes.
namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
kwanza nimezungumzia kuhusu mtu ako level kubwa kuliko wewe. Kwa hivyo wakati walitoa ile pepo hakuweza kutoa ile pepo, kwa maana walishindwa.
Namna hii haitoki pasipo kuomba ama kusali na kufunga.
Yule mama alipeleka kwa Yesu. Yesu ana authority kubwa kuliko kufunga.
Kufunga. Yes.
Na akamwambia kwamba no, akaenda katika fasting.
Nimekuambia jambo moja, kuvunja ngome moja ni kuingia katika fasting. Sisi katika huduma hii tumejifundisha kitu inaitwa fasting.
Sisi katika huyu mtoto wangu
Yes.
Hata sasa hivi tuko fasting ya 3 days.
amesumbuliwa na pepo kwa muda mrefu.
Yes.
Kama unaweza nisaidie.
Sisi huwa fasting ile tunafanya huwa tunafanya. Maandiko yanasema kwamba mimi huwa sifungi 90 days.
Maandiko yanasema Yesu akakemea ile pepo.
Ile pepo.
But
Yes.
Tusomee Matthew chapter 17
huwa nafunga muda kwa muda, yani na ile inaitwa constant.
hapo kuanzia mstari wa 14.
Yes.
Na huwa anasema kwamba unapoona
Mtu
Nao walipofika
mtumishi ama kanisa haifungi, haina nguvu za Mungu, haina nguvu za kiroho.
mkutano, walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu,
Kwa maana Yesu amesema, akawaambia wanafunzi, ingawa kuna pepo waliotoa pale nyuma, lakini kuna pepo ingine ilikuja ambayo iko na higher authority,
Yes.
kwa kuwa ana kifafa
inataka a lot of power. Kwa maana fasting
Yes.
na
inakupeanga the power of God.
Amen.
Kama pamoja
ana kifafa na
Amen.
inakupea power.
kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka
Unajua demons zinafaa zitoke, zikemewe kwa jina la Yesu na ziende,
Amen.
makotini na
Yes.
ziende, kwa maana zinafaa kutii jina la Yesu.
mara nyingi majini.
Yes.
Tuko pamoja.
Amen.
Sasa hii time maandiko yanasema hii pepo iko hapa, ilikuwa ni pepo ambayo ya kutosikia na kutokuongea.
Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze, nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya.
Okay.
Kwa hivyo hii pepo ilikuwa isikii, ilikuwa itolewe na power, ilikuwa itolewe na moto,
Yesu akamjibu akasema, enyi kizazi kisichoamini
Amen.
kwa maana isikii, haisikii.
kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini?
Na wanafunzi kwa maana walikuwa hawafungi, walikuwa hawana ile nguvu, hawana, they have no power, they have
Hata lini? Acha nikusaidia. Najua umezoea
Yes.
no fire of the Holy Spirit.
Kiingereza. So unaona ya kwamba maandiko inasema kwamba nitachukulieni nanyi hata lini, mlete huku kwangu.
So fasting ina enable the mtumishi ama the believer to have the fire,
Yes.
Verse 18 inasema Yesu
the fire of the Holy Spirit.
Amen.
Unaona?
Amen.
Na unajua hata kama nini, hata kama useme kama wewe apostle,
akamkemea pepo naye akamtoka yule kijana akapona.
Yes.
tuseme wewe ni apostle, wewe
Tangu
Saa ile
apostle Bernard, hata
Yeah.
tangu saa ile.
kama nikikuambia usikii,
ile.
Kisha wanafunzi
nikikuchoma utaenda, utatoka, utaenda.
Amen. Atakimbia kwanza mbio sana.
So hii sasa unaona, kwa hivyo hii ilikuwa kwamba ichome na moto,
wakamwendea Yesu.
Amen.
ichome na moto, kwa maana ilikuwa roho ya kutosikia. Pia hiyo pepo inahitaji authority iliyo kubwa, hata kama isikii, uiumbie masikio.
Yes.
Ukiiambia toka kwa jina la Yesu, itoke. Kwa hivyo mtazamaji, nataka kusemaje? Fasting pia ni very important. Prayer and fasting ni very important.
Yes.
Inakuanga ni ya muhimu sana. Hiyo ni ingine. Jambo lingine ambalo ni jambo la tatu ambao tutaona ni pia ni dhabihu. Ile dhabihu ambayo unatoa, dhabihu ambayo unatoa.
Yes.
Na ile dhabihu pia inategemea unaitoa wapi.
Yes.
Unaweza kuwa hata kwamba dhabihu madhabahu unaitoa, hiyo madhabahu haina nguvu ya kukutetea.
Yes.
Yule kuhani ambayo inatoa, yule kuhani, kwa maana yule kuhani madhabahu inategemea kuhani yule ako pale.
Yes.
Kwa hiyo kama yule kuhani ni wa kufunga na kuomba, na pia ni kuhani mtumishi wa Mungu ambaye aliitwa, yale madhabahu itakuwa na moto.
Yes. Yes.
Na maandiko yanasema kwamba tusizime moto kwa madhabahu.
Amen.
Kwa hiyo yale madhabahu kama imezimika moto, kwamba itategemea yule kuhani yako pale, utapata kwamba utakaa kwa yale madhabahu na uko na shida, unaenda kanisa ile shida iondoki, unaombewa na iondoki.
Yes. Yes.
Unaona sasa?
Amen.
Nakumbuka kwamba kuna wapendwa, kuna siku moja ni kwamba kuna mtu mmoja ambaye alikuwa na mke wake alikuwa anangojeka gojeka. Na wakati ambao tulipatana naye, nilikuwa nimekaribishwa kuhubiri. Na alipoona ninahubiri akaniona baada ya ibada, akaniambia, mtume, kile natafutanga kinaweza kupona nyumba yangu,
Yes.
Yes.
nimekiona kwako. Kwa maana aliona vile nafanya deliverance, unaona?
Amen.
So akaniambia, mimi nataka ukuje kwangu.
Yes.
Kwa sababu mke wangu hata saa hii sijakuja kanisa naye, anakaanga akiwa mgonjwa na anasumbuliwa na magonjwa.
Yes.
Na wakati ambapo ni tukaelewana, ilikuwa siku ya Sunday. So nikamwambia kesho Monday unipigie simu.
Yes.
So wakati nipigia simu, mimi nilikuwa shughuli za kibiashara. Ni miaka ilikuwa 2015. Yeah, no, ilikuwa 20, ilikuwa 206, 206.
Yes.
Kwa hiyo alinipigia simu, mimi sikusikia. So baadaye nikiangalia simu nikaona missed call.
Yes.
Mimi nikampigia.
Amen.
Kumpigia hakuchukua. No, nikampigia mara ya kwanza hakuchukua. Nikapiga mara ya pili, mara ya pili akachukua. Nikamwambia ninakuja. Mke wake alikuwa mgonjwa.
Yes.
Alikuwa mgonjwa akiwa nini, alikuwa amelala kwa kitanda. So wakati nilipiga mara ya kwanza, kwa maana Huyu ndugu alikuwa na duka.
Yes.
So alikuwa na duka. Kwa hiyo pande moja ilikuwa pande ya kulala na pande nyingine ilikuwa duka. Kwa hiyo wakati nilipiga simu alitarajia juu mke wake hajafinyika sana. Na yeye kuna makastoma nini atachukua simu. Akaona achukui simu.
Amen.
So yeye akaenda kuingia, akaona hata mke wake hajalala. Yeye alikuwa nadhani kulala, akaona hata anamwangalia amekondoa tu macho. Akachukua simu nikamwambia ni mimi nakuja.
Nakuja.
Unajua vile ilifanyika? Ilifanyika. Baada ya kumwambia nakuja, aliniambia ni sawa, karibu wewe kuja. Kuja mahali fulani nikuchukue nikuonyeshe kwangu.
Yes.
So wakati ambapo mimi naenda, yes, amechukua simu kwenda kukaa kwa duka. Baada ya kuongea hiyo, mke wake aliamuka akaenda kukaa chini. Akashtuka akasema, huyu mtu alikuwa mgonjwa. Akamwambia mimi nimepona.
Amen.
Kuna wakati apostle amepiga simu.
Amen.
Mimi nikitaka kuchukua simu nimeambiwa nisichukue hiyo simu. Sauti imeniambia nisichukue hiyo simu na nikashikwa mikono. Wakati umekuja ukachukua.
Yes.
Na apostle akasema anakuja.
Yes.
Sauti nimesikia imesema sisi hatuwezi ngojea huo moto.
Amen.
Nimesikia nimepona na niko sawa, nikisikia nimeachiliwa, nimeachiliwa.
Amen. Amen. Glory to God. Amen.
Tulipofika pale ni kushukuru, tulishukuru.
Yes. Amen.
Kwa hiyo zile demons, yale mapepo inaona moto.
Yes.
Inasaluti
Inaona high authority.
Inaona, yes.
Yes.
Inasaluti amri.
Yes, ina salute amri.
Yes.
Inajua mtu ana mamlaka makubwa.
Yes.
Unajua yule ndugu vile aliniuliza. Aliniuliza hii shida ya mke wangu imemsumbua kwa muda mrefu na huwa yeye hata anaimbaga praise and worship. Na akaniambia kuna wakati hiyo mapepo ililipuka kanisani. Ikaambia ikasema iendi na iendi na iendi. Akaniuliza, na wewe hata hujamuombea umesema ni kukuja Nikamwambia authority iko tofauti.
Unakuja. Yes.
Unaona sasa?
Amen. Amen.
Kulingana vile mtumishi amelipa gharama na pia neema ya Mungu pia.
Amen. Amen.
Unaona sasa?
Amen.
Sababu ya Mungu, unaona sasa?
Yes. Yes.
Kwa hiyo kile jambo nataka kuambia mtazamaji uweze kuelewa. Unaweza kuwa pia unaomba, mimi sina shida, unaomba, unaenda kwa kanisa na pia unaombewa. Lakini mimi nasema kwamba authority iko tofauti. Iko tofauti.
Hata anaweza kuwa ako na cheo kwa kanisa.
Yes.
Yes.
Unanielewa? Pia unaweza kuwa kwamba hata unahubiri, unahubiri. Kama last year hivyo kuna katatizo kalinipata. Na nikaomba nikaomba nikaona sioni tofauti sana. Ikabidi niende nitafute mtumishi wa Mungu.
Yes.
Na nikaenda nikatafuta mtumishi wa Mungu.
You are right.
Mimi hapo nakwambia jambo sikukwambia.
Amen.
Yes.
Nikaenda nikaona mtumishi wa Mungu. Na nienda kuona watumishi wawili. Mtu wa kwanza nilipoenda kwake na ni mtumishi tu wa Mungu ameinuliwa tu.
Yes.
Bwana Yesu anahubiri tu kwa TV. Amen.
Amen.
Lakini kile kitu ilinishangaza. Okay, wacha niseme ni kama nilikuwa na roho nyingine tu kama unajua hali nilipitia Bwana.
Ya kufungia.
Sasa amekaa kwa hii meza. Nilikaa kwa ile meza. So nilikuwa natarajia aniambie nipige magoti. Si mimi nashika sadaka.
Yes.
Sasa nikampatia sadaka. Nilipompea ile sadaka, nilijua sadaka tu iliniuma.
Yes.
Sikuishi. Sasa nikitarajia yes, nikitarajia aniambie piga magoti.
Maana ni nzito. Yes. Inua mikono.
Aliniambia lete mikono na akachukua mafuta akanimwagia kwa mikono, akaniambia wacha tu tuombe.
Yes.
Mimi siku nikauliza, yaani hiyo sadaka nimetoa,
Sasa
Hata mikono iwekelewe.
yaani hata siku nini?
rahisi hivyo.
Akaniambia sawa, Mungu anakuponya.
Amen.
Ametenda kile kimekuleta.
Ametenda.
Amen.
Mimi nikatoka nikaenda, lakini nikaona sasa siwezi kumuuliza maswali mengi.
Yes.
Bado nilienda kwa mwingine. Huyo mwingine nilienda kwake nikaingia kwa ofisi.
Yes.
Nilipoingia kwa ofisi naye aliniambia lete mikono. Akiwa kwa meza aliniambia lete mikono.
Yes.
Ningetaka kupiga magoti akakataa.
Oh, yes.
Akaniambia, Apostle, kiwango uko nacho sifai kukuwekelea mikono.
Amen.
Lakini sifai kukuwekelea mikono.
Amen.
Sasa mimi nikashindwa. Unajua niko na shida.
Utaponea wapi?
Amen.
Sawa, hafai kuniwekelea mikono.
Yes.
But niko na shida.
Uko na shida.
Na shida hii na ninaumia.
Unaumia.
Na ninaumia. Unaona?
Yes.
Aliniambia leta mikono, akanena kile alinena. Lakini mimi lengo yangu ilikuwa nipige magoti na niwekelee mikono. Nikawa kama Naaman, anaitwa Naaman.
Yes. Yeah. Yes.
Unaona? But my point ni kwamba sasa unajua nimeweka maandiko inasema mtu awekelea mgonjwa mikono. Mimi si niwekelee hii mikono nipone.
Amen.
Hii shida iondoke.
Iondoke.
Oh, yes.
Lakini nashukuru Mungu akio shida iliisha.
Amen.
Kabisa, kabisa,
Amen.
Amen.
Glory to God.
kabisa, kabisa,
Amen.
Amen.
kabisa.
Amen.
Kabisa.
Amen.
Na problem ilikuwa hii.
Yes.
Mimi kitu ilinishinda ni, unajua si tena fisha.
Yes.
Wacha niweke wazi, ilikuwa answers.
Yes.
Na ile inaitwa H. pylori. Kwa mwanama unamjua H. pylori.
H. pylori.
Sasa kitu ilinishangaa ni kitu kimoja. Nilikuwa naombea watu wakiwa na ulcers wanapona, yangu inabaki. Sasa kitu inanishinda, wale watu walikuwa wanakuja kwangu, mtu alikuwa ananiambia, "Apostle, mimi ninahara damu." Nakumbuka kuna wengi sana walikuwa wananiambia mimi nahara damu. Mwingine ananiambia kwamba yeye ananiambia anatapika. Mimi sitapiki, mimi sihari damu na yangu haiendi.
Sasa unaona.
Nataka uelewe, uelewe, uelewe. Mimi sina. Unaona sasa? So mimi nikienda naanza daktari, daktari ananiambia, nikianza daktari ananiambia, na yako haiko serious sana. Yako mbona haiko serious sana? Unajua yako inaonekana iko stage 2. Unaona stage kuna nyingine inaitwa stage 4.
Stage 2, 4.
Hiyo ni mbaya tu. 3 and 4. Niambia yako haiko serious. Lakini hiyo iko serious.
Oh, yes.
Haiendi.
Na unaumia sana.
Unajua nashindwa hata nilikuwa nakula hata cabbage inaniletea shida. Mpaka naambiwa bado siwezi kunywa maziwa, siwezi, wengine wananiambia wanakuweza kunywa maziwa. Unaona sasa?
Yes.
So nataka kusema ya kwamba lakini iliisha kabisa.
Amen.
Nilikuwa hata siwezi kula nyama.
Amen.
Kuna rafiki yangu niliona akaniambia mimi nakuanga nayo na yangu ilikuwa kwanza ninaenda lakini nakula nyama.
Amen.
Mimi siwezi kula nyama, nimebakishiwa samaki. Unaona? Kwa hiyo my point nataka kuweka hapa, unaona? But iliisha. The point nataka kusema hapa, mimi nasemanga kwamba nini ya kiburi haina maana.
Yes.
Even hata Paulo, maandiko inasema kwamba wakiwa na Sila waliwekwa gerezani. Si kanisa iliomba?
Iliomba.
Waliombewa na kanisa.
Yes.
Petro aliwekwa ndani, akaombewa na kanisa.
Amen.
Kwa hiyo hii I don't, siamini doctrine ya kwamba mtu anasema mimi siwezi, unajua mimi unajua mimi naomba, mimi naomba. Kuna mahali nafika, unaona inaitwa stronghold. Lakini kuna mtumishi mmoja wa Mungu aliniona. Nilimuona. Na huyu mtumishi Mungu ambariki sana.
Amen.
Huyu mtumishi nilipomuona, naye aliniambia, yeye tukiomba naye niliona watu kadhaa, mimi siwezi kuzuisha. Huyu madam alinisaidia sana.
Yes.
Kwa maana aliniambia, mtumishi wa Mungu, hii hali unapitia ni ya kuinuliwa.
Amen.
Kuna phase unaenda.
Amen.
Kuna kiwango unaenda.
Amen.
Na akaniambia, hii inapitianga watumishi.
Amen.
Akaniambia, unaona hii huduma ni kubwa sana.
Amen.
Ni huduma kwanza sitaitaja.
Amen.
Akaniambia kwa hii kanisa sasa watumishi wengi wanakuwa na shida za tumbo. Na yote anaingia tunamuulizanga chakula kwa maana tunajua watumishi wanapitianga hapa.
Amen.
Wanapitianga hapa.
Yes.
So akaniambia hii inapitanga. Na akanipatia, akaniambia unaona nani ambao sitamtaja.
Amen.
Ni mkubwa wake alikuwa na hii shida.
Yes.
Na mimi nilikuja hapa nilikuwa nahara damu. Mimi yangu akaniambia yako hata iko serious.
Amen.
Ambao alinipatia tu chakula tu, akaniambia nenda kula chakula fulani na chakula fulani.
Amen.
Na akani encourage akaniambia nakuombea, lakini unaweza pia kurudi tena tuone, lakini hii utapona.
Amen.
Ilifika nikasikia ameni encourage kujua kwa unajua nilikuwa nafikiria kwamba nilikuwa nitenda dhambi gani.
Amen.
Unaona sasa?
Amen.
Lakini akanitia moyo akaniambia hii ni njia.
Yes.
Mimi nasikia kama naenda.
Amen.
Unaona? Na kuuliza shida. Hii haiponi.
Amen.
For that time.
Wengine wanapona.
Kwani ni ya kwenda.
Lakini Yes.
Lakini mimi naombea watu wanapona. Unaona? Mimi naambia mimi nikuja hapa, unaona I remember dada mmoja ambaye anaimba, alikuwa anaimba praise.
Yes.
Yeye kwanza alikuja kwake, alikuwa anatapika damu na anaenda choo ya damu.
Yes. Yes.
Nilimuombea nikamfanyia ukombozi. Akapona instant.
Amen.
Akaanza kukula kila chakula.
Amen. Amen.
Unaona sasa?
Amen.
Unaona kula. Kwa hiyo nataka kusemaje? Kuna time unaona kuna hali ambayo unahitaji kuona watumishi wa Mungu. Mimi nasema kwamba kiburi kinaweza maliza mtu.
Yes.
Ile kiburi ya ndani.
Yes.
Kiburi ingine ambayo unaona sasa kama unaona yako ni ngome.
Yes. Yes.
Unaona? Omba. Maandiko inasema vizuri katika kitabu cha James chapter 5 hapo.
Yes.
Verse 17 inasema kuna mtu ako na shida katikati yenu na si aombe.
Yes. Aombe.
Unaona? Lakini the same Yakobo anasema pia kuna mtu mgonjwa katikati na awaite wazee wa kanisa
yenu Wazee wa kanisa
Yes.
na wamuombee na kumpaka mafuta.
Mafuta.
Wale wanapinganga mafuta wamuombee na kumpaka mafuta, Na hata kama ametenda dhambi.
Mafuta.
Yes.
Atasamehewa.
Yes.
Amen.
Wamuombee wazee wa kanisa.
Wa kanisa.
Wazee wa kanisa.
Yes.
Mafuta yako kazi.
Yes. Wazee wa kanisa si watu wako na long trouser.
Yes.
Yes.
Wazee wa kanisa si watu wako na ndevu.
Yes.
Sio mvi, sio mvi.
Wazee wa kanisa si watu wako mvi.
Yes.
Wazee wa kanisa ni mtu ambaye amekomaa kiimani, ako juu yako.
Kiroho.
Yes.
Yes. Spiritual growth.
Amekomaa juu yako. Yes.
Yeah.
Ako juu yako, anaitwa elder.
Yes.
Amen.
Yes.
Imani yake, unaona imani yake,
Kocho.
Mm.
ameinuliwa, ako na authority kuliko wewe, akuombee na kukupaka mafuta.
Mm.
Unaona, kuna watu wanakufa vifo sio zao.
Mm. Yes.
Kuna watu wanakufa premature death
Yes.
Yes.
kwa maana ya kiburi.
Yes.
Unajua ninaombanga, unajua ninaombanga, unajua ninaombeangwa.
Mm. Yes. Mm.
Unaona sasa ambao unafaa kutafuta mtumishi wa Mungu.
Wa Mungu.
Mimi nimeona hii mambo, nimeona hii mambo. Kwa maana nimeombea watu, mtu ananiambia kwamba unajua nimetembea kwa watumishi wengi na nimeombea.
Yes. Yes.
Mimi wanasema, namwambianga kitu kimoja, ni neema ya Mungu, si ati mimi ndio niko mzuri sana. It is
Yes.
Amen.
by the grace of God. It is by the, kwa sababu mimi sasa hata mimi niliomba,
So mtumishi wa Mungu.
Yes.
nilikuwa naomba.
Yes.
Na katika watumishi wote nilienda, hata sijui ni nani Mungu alimusikia.
Mm-hmm. Yes.
Unaona?
Amen.
Mimi sijui, siwezi kukwambia niliombea kwa maana walikuwa karibu. Unaona, hata siku moja kuna mmoja nilipata tu kwa soko.
Sijui hata hesabu yake.
Nikasikia kihubiri, nikamwelezea, nikamwambia, akaniambia tu tushikane mikono tu tuombe. Unaona? Na hana kanisa, na mimi niko na kanisa na niko na branch.
Kanisa tena unatumika.
Sasa unaona sasa. Unajua, acha nikwambie.
Wala.
Mimi nilikuwa na imani iko kali.
Mm.
Yes.
Na mimi nasema basi, wacha niombee, na kama Mungu atasikia huyu, labda atasikia
Yes.
Ni sawa.
huyu.
Yes.
Yes.
Unajua siwezi dharau huyu.
Mm.
Mimi nikisikia tu shikana na huyu, unaona.
Inaitwa humbleness spirit.
Lakini wacha niseme hivi, ni kama ulikuwa ukuta wa Jericho.
Yes.
Kwa hiyo huyu alikuwa anagonga, kuna mahali tu. Huyu
Yeah.
Mwingine anapita.
mwingine akakuja akagonga, ikaregea.
Kuna mwingine
Mwingine akagonga, ikaregea kidogo.
Ikalegea.
filimbi
Mm.
Na mwisho ndio aligo. Kwa hiyo kila ombi, naamini
Aligonga ikaanguka.
ina kazi.
kila mmoja ilifanya kazi, including hata yangu. Unaona sasa?
Thank you. Nataka nichangie Apostle.
Yes. Karibu sana.
Asante mtazamaji, jinsi unavyosikia mafundisho vile inaendelea. Ni ukweli wa mambo, na ningeomba uwe mmoja unatembea na kitu inaitwa humbleness spirit. Roho ya unyenyekevu ni ya maana sana.
Yes.
Unakumbuka vile maandiko yanasema kwamba ni James tu anasema, Yakobo anawapiga wenye kiburi, lakini wapa neema wanyenyekevu.
Walio wanyenyekevu.
Haleluya.
Na Yesu anatupea mfano wa kunyenyekea.
Yes.
Philippians chapter 2 verse 1.
Mm.
Yes.
Anapeana mfano wa kunyenyekea.
Hata kuna wakati wanafunzi basi walitamani kujua ni nani huyu, level which level, akawaambia atakayetaka kuwa mkubwa katikati wenu nawe mdogo.
Yes, awe mdogo.
Mdogo.
Na Yesu mwenyewe akaanza starting point, akaanza kufundisha na yeye akanyenyekea, akanyamaza na akaanza kuwaosha nini miguu, si kana kwamba ameisha.
Mm.
So humbleness spirit ni ya maana sana. Ukiwa mtu wa kunyenyekea utakula na wafalme.
Mm-hmm. Amen.
Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, unaponisikia mahali ulipo,
Yes.
Mm.
Yes.
mafundisho haya ni ya kawaida,
Yes.
Yes.
ni ya ukweli.
Mm.
Na hapo ndipo Apostle mtumishi mwenzangu Boniface Alubanga na Hedaya, wale wengine pia.
Yes.
Hakika maana wengi mnasikia na ninaona, maana hiyo uponyaji utatoka mahali hapa.
Amen. Amen.
Amen.
Yes.
Wewe ni kwa sababu umezunguka sana na umeitwa, tujakataa.
Yes. Mm.
Unajua neno ndio, umeenda chuo kama sisi hizo tumeweka pale chini, sina shida, hatujakataa masomo tunazo,
Yes.
Amen.
Mm-hmm.
lakini hasa tegemea mwito, tegemea Roho wa Bwana, tegemea mafundisho ya kiroho,
Mm. Yes.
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 tegemea humbleness spirit, tegemea kuomba na kungojea Mungu.
Amen. Amen.
Mm-hmm.
Amini na usijichanganye
Amen.
Amen.
na usisikie masauti ya watu.
Amen.
Amen.
Mungu atembei na mtu anasikia masauti.
Amen.
Mungu anatembea na mtu anayesikia sauti.
Yeah, amen. Amen.
Amen.
Iko hivyo.
Mtazamaji unaponisikia,
Amen.
Mm.
hii ni sauti ya Mungu inaongea na wewe ili upanduke katika ile shida yako.
Amen. Amen.
Na ndivyo nataka niweze ukaweze kujua, nikaweze kuongezea hayo,
Yes.
Amen.
tukapate kuyapanua kwa kina ama kwa undani sana.
Yes. Yes. Yes.
Amen.
Na ndio Apostle na wenzangu hapa mnayenisikiliza, mnayetazama pia, unaona ulipokuwa unafundisha ndio nikaona kweli kuna kitu hiyo inafundisha pamoja ngome, vizuizi ni sawa, viambaza ukuta na stronghold hizo.
Amen. Amen.
Na hapa ukimalizia imefundisha humbleness na ikafundisha kitu inaitwa like submit yourself through an anointing, spiritual authority.
Amen. Amen.
Hiyo pia inafanya kazi, kwa sababu Mungu anatumia mtu kwa ajili ya watu wakati fulani,
Yes.
Yes.
Amen.
akija kuinua yule mwingine, yule atakayenyenyekea.
Amen.
Mm.
Amen.
Kwa sababu ninaweza nikaona hawa watu kuna mapepo yalikuwa na palikuwa wanapita watu, Ndio uone anointing,
Amen. Yes.
Amen.
ndio uone authority
Yes.
Amen.
how works.
Mm.
Amen. Yes.
Ukiwa una humble, ukiwa
Mm.
Mm-hmm.
utasubmit under anointing.
Amen.
Yes.
Mapepo yalikuwa, lakini angalia, kuna mtu alikuwa anajikoganisha na makaburi, isn't it?
Eh. Eh. Ni kweli, ni kweli.
Alikuwa anajikoganisha, si kana kwamba hata kama ijaandikwa, si kana kwamba hapako panapita watu, maana mahali kuna mtu elewa kushao walikuwa na watu walikuwa wanapita pale, lakini hawakuwa, jamaa hakuwa touchable, hakuna kitu kilimuaffect.
Mm. Mm. Amen. Yes, yes, ni kweli. Mm. Mm. Amen.
Mm.
Mm.
My dear brother, sister, unayenitazama, lazima uwe na something touchable
Amen. Eh. Amen.
Yes.
ili watu wanapofika karibu na wewe, ukiwa utanyenyekea under mafuta,
Mm. Amen. Amen.
Mm.
under anointing, under prophets of God,
Amen.
Yes.
Mm.
hakika utakuwa na kitu touchable,
Amen. Amen.
Mm.
ili roho zingine zinakukalia itakuwa inaondoka.
Amen. Amen.
Amen.
Lakini ikiwa unakaa kivyako, uko Mr.
Mm.
Everything, Mr.
Mm.
Okay, Mr.
Mm.
No Problem, hakuna mahali utafika.
Amen. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kulikuwa kunapita watu pale na jamaa anaumia kwa makaburi pale,
Mm. Mm.
Mm.
anajikoganisha,
Yes.
Mm.
anajikoganisha, anajikwaa mwenyewe.
Yes.
Mm.
Lakini wakati palipitia different person
Yes.
Amen.
ambao ni Jesus Christ of Nazareth
Yes.
Amen.
aliye na nguvu kama mtumishi wa Mungu aliyeitwa, alipopita pale, maroho zilianza kuongea,
Mm. Amen. Mm. Mm. Amen.
Yes.
mapepo ikaongea, mpaka zenyewe zikatafuta kwale, zikajituzia,
Mm. Amen. Amen.
Mm.
zikaelewa ifai kukaa kwa watu.
Amen.
Na yule mtu amepita karibu na wao si mtu wa kawaida,
Mm. Si wa kawaida.
Na kawaida.
Amen.
ni anointed one, ana authority, ana
Amen. Amen.
Amen.
power.
Amen.
Amen.
Wakaona ni afadhali, mpaka zikasema haifai kukaa kwa watu, ikasema tuingie kwa nguruwe.
Mm. Amen. Amen. Ni kweli kwa nguruwe.
Tuingie wapi?
Nguruwe.
Tuombe, tuingie kwa nguruwe.
Mm. Mm.
Maana walianza kuchomeka.
Amen.
Why?
Mm.
Authority, anointing, chosen one,
Amen. Amen. Amen.
Amen.
anointed one.
Yes.
Amen.
Ukimtambua utaweza kuendelea.
Mm. Amen.
Namna gani?
Mm.
Huyu mtu tunamuona tena unaposoma
Mm. Mm.
Kings, Second Kings, unaona habari za mtumishi anaitwa Elisha na Naamani.
Amen. Amen. Mm. Yes. Amen.
Naamani alitoka kule na ugonjwa wake, maana alisikia habari.
Mm. Amen. Mm.
Sikia habari, hata sasa uliyesikia habari,
Yes.
Yes.
njoo, una nafasi ya kuja. Maandiko yanasema kwamba alikuja na punda zake na farasi na wafanyakazi.
Mm. Mm.
Yes.
Amen.
Alipofika pale, and that's why ndio nilisikia mtumishi wa Mungu akiongea, kinachotumaliza sana ni
Mm.
Mm.
kukosa kuhumble, kiburi kinainuka.
Amen. Mm.
Ya alikuja mtu wa Mungu hakutaka mambo mengi, akamwambia sikia, mwambie aende katika akaogelee mara ngapi?
Una, mm.
Mara saba. Yes.
Unajua Apostle, nikiongezea hiyo neno na umezungumza a very powerful word kuhusu anointing, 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 ambao nikisema kwamba jambo la kwanza ni anointing.
Yes. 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 Yes.
Unaona, jambo la pili pia fasting.
Yes.
Fasting ni jambo la nini la muhimu sana, lakini unapata kwamba Wakristo wengi wanasema "I'm anointed.
Yes. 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 Mm.
Everybody is anointed." Unaona sasa, yaani kwamba kuna roho ambayo shetani anafanya, kwa
Mm.
Oh yes.
maana shetani mbinguni, unajua shetani mbinguni hakuangushwa na usherati,
Yeah. Mm. Mm.
Yes.
Mm.
hakuimba pesa huko.
Mm.
Kwa hiyo shetani anajua ile roho anaweza weka ndani ya Mkristo amweke chini ni pride,
Kiburi.
Pride.
kwa maana ndio ilimtoa huko.
Kiburi. Yes.
Kwa sababu wewe ukiwa na kiburi, kiburi will attract other demons.
Mm. Yes.
Hiyo ndio demon kubwa, kwa maana kiburi is the devil himself.
Yes. Yes.
Unaona?
Yeah.
Ni Lucifer mwenyewe, ni Lucifer mwenyewe.
Mm. Mm.
So Lucifer, ukiwa na kiburi umepandwa Lucifer, demons zitakuja.
Yes.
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 Yale mambo mengine itakuja, kwa maana mkubwa hako
Uh-huh.
Yes.
Yes.
makubwa hako. Kwa sababu ukiwa na mtu ambaye ako na kiburi, anasemanga ni yeye, he is the only better, yeye ndiye mzuri, yeye ndiye anafaa, yeye ndiye anajua kuhubiri kuliko wale wengine, yeye ndiye anatumika kuliko wale wengine.
Mm. Mm. Yes. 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 Mm-hmm.
Unaona?
Yes.
Lakini hatuoni kanisa la kwanza likiwa hivyo.
Yes.
Tunaona Paulo anaambia kanisa, mniombee ili niweze kuhubiri injili kwa ujasiri.
Yes.
Yes.
Wale watu wanaambia wamuombee ni wale pia anaombea, ni wale watu anatoa mapepo.
Yes.
Na huyu mtu ako kiwango ya kwamba anafufua wafu.
Mm-hmm. Mm.
Unaona?
Yes.
Unaona tunaona mtu anaitwa Petro, tunaona Petro alipowekwa gerezani, hakusema si alifufua Dorcas, si anjiombee.
Mm. Mm. Yes.
No.
Mm-hmm.
Kwanza kitu ya kwanza hata alikuwa amelala, alienda kulala na akarajia akasema ako ready hata aende mbinguni.
Yes. Mm.
Na akataa uende mbinguni kabla ya wakati wako. Kwa nini unataka kwenda mbinguni?
Amen. Amen.
Unataka mbinguni ni nini unataka kuendea mbinguni kabla ya wakati wako?
Amen.
Usiende mbinguni, mbinguni bado tutaenda.
Yes.
Lakini mbinguni hatuendi tukiwa hatujamaliza kazi yetu hapa.
Yes, yes.
Kuna kazi tunazidi kufanya hapa.
Yes.
Hapa tutahubiri Injili, hapa tutakula nyama,
Amen.
Yes.
Amen.
hapa tutakula pizza.
Yes.
Amen. Yes,
Na
Unaona?
thank you, Apostle.
Unaona?
Wow,
Maandiko yanasema kwamba
tuendeshe magari.
that's powerful.
tukitii tutakula mema ya nchi.
Yeah.
Yes.
Unafaa ukule pizza,
Yeah.
Yes.
unafaa ukule vizuri, uishi nyumba nzuri.
Yes. Uendeshe gari mzuri.
Mungu anasema kwamba Uendeshe gari mzuri, uendeshe gari mzuri. Unaona sasa, uendeshe gari mzuri.
Yes.
Maandiko inasemaje? Inasema kwamba wakati ambapo utakapokula vizuri, unajua mtume, unapokula ushibe.
Yes. Yeah.
Wakati utakapokula ushibe.
Ushibe.
Watu wengi hawakulangi wanashiba.
Ni kweli kabisa.
Unaona?
Yes.
Kukula ushibe ni yani ni ukikula kile unataka.
Unataka.
Yes.
Lakini wengine wanakula
Wanakula kile wanachoona. Wanaona.
Wanakula kulingana na mfuko, kile mfuko.
wanakula mfuko ndio determine.
Yes.
Mfuko ndio una determine.
Yes.
Ukiingia kwa hoteli, kitu ya kwanza unasema menu ile
Iletwe.
Iletwe usome.
iletwe ili unjue kama unaona, unamsema unaona sasa hapa mambo imeenda hivi na hivi na hivi, unaona.
Hauna kitu chakulia mbili.
Lakini unafaa ubarikiwe, unaitisha chakula unakula, ukikula yani unaitisha chakula bila kuangalia menu, unaitisha kile unataka, kile unataka.
Yes, yes. Yes.
Unaona sasa, unaona sasa, ule unataka pizza, pia unaona pizza sawa sawa.
Aulizi bei kwanza, yes.
Unaona sasa, my point iko hapa, my point iko hapa.
Yes.
Petro alikuwa tayari. Maandiko inasema kwamba malaika alikuwa anamwamsha, alimchapa kofi, alikuwa hakuenda kuomba, si kama Paulo na Sila.
Yes.
Alienda kulala.
Paulo na Sila walikuwa wanajua kazi. Maandiko inasema hao waliomba, unajua walikuwa wawili. Unaona? Lakini Petro vile aliwekwa peke yake hivi, alijua mimi kama Yakobo. Kwa sababu Yakobo aliuawa.
Yes.
Mimi niko tayari nife, lakini sina shida.
Nipe.
Kwa sababu niko tayari nife kwa ajili ya Kristo, lakini kazi haijaisha.
Ya Kristo.
Nakataa premature death, mtazamaji wangu.
In Jesus name, in Jesus name.
Nakataa premature death, mtazamaji wetu, nakataa premature death in your life kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus name. Kwa jina la Yesu. Yes.
Amen.
Unaona sasa, unaweza ukafa kabla wakati wako. Kwa maana Yakobo alikufa, Yakobo aliuawa, na kanisa ikajua huyu ameuawa, na wakati walishika Petro pia, Petro pia walikuwa, Herode alikuwa afanye nini? Amuue, afurahishe Jews.
Muue.
Unaona sasa, huyu nataka kusema aje? Nataka kusema kwamba ni wakati wewe mwenyewe ukuje. Nasema kwamba njoo. Wakati wa kuteseka imekuja siku ya Wednesday,
Kwa hivyo
Nimalizie ile point kidogo.
siku ya Tuesday. Tuesday nimesema ni one on one.
One.
one on one.
Ama ujumuike nasi katika ibada ya Jumapili.
Yes.
Utafunguliwa, utakombolewa. Mimi Jumapili naachanga, unaachilia malaika anafanya kazi.
Amen.
Nakwambia si lazima nikuwekelee mkono. Unafunguliwa, utafunguliwa na utukufu unamrudia Mungu.
Ndio mwenzangu aweze kuchangia hata yeye, maana ako naye.
Yes. Yes.
Nilikuwa ninasema, unaona Elisha alikuja akiwa amebebwa na farasi, hata punda tuseme silikuwa.
Ehe. Yes.
Na kwa sababu alisikia habari, jinsi mtazamaji unavyosikia habari. Na alikuja nia yake akitaka nini? Alikuja akitaka uponyaji. Lakini alipokuja roho ya kiburi bado ilikuwa imemkalia.
Naamani.
Kiburi ilikuwa imemkalia.
Ilikuwa imemkalia.
Huyo Naamani.
Maana anaambiwa enda ogelea mara 7 na utapona. Yeye anaanza kuuliza kwa nini ninatumwa nikaogelee, kwani mimi ni mtoto? Maana yake hii ni madharau ya aina gani?
Yeye ni mfalme.
Nani ananiambia kwanza? King like me. Kwani kule Damascus sikuacha mito, si ningeogelea huko? Lakini yule mtumishi mwingine, yule mfanyakazi akamwambia, ungelifanya vile mtu wa Mungu amekwambia, that's point.
Amekwambia. Nabii wa Mungu amekwambia.
Lakini roho ya kiburi ikawa iko level. Baadaye alisurutishwa. Hata kama umesurutishwa tu, onja kidogo tu uone. Kweli akaogelea, kuangalia, kwani kuna nini? Kwani kuna nini? Kwani kuna nini? Siendelee kuchukua hatua.
Amen. Amen.
Lakini ilipofika mara ya 7, maandiko inasema mwili ukawa kama wa mtoto mdogo.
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 Akapona.
Yes.
Akaanza kutafuta ukiokia mtu wa Mungu amlipe. Hatujasema kulipwa. Mtu wa Mungu hayuko alipwe, lakini kuna mbinu ya kuja kumuona one on one.
Yes.
Maana ulisikia umefundishwa, ni lazima everywhere. Kila level unaenda iko na madhabahu yake.
Yes.
Iko na madhabahu yake.
Na iko na ile spiritual attraction yake.
Na iko na gharama yake.
Na gharama yake. Basi utaonana na mtu wa Mungu.
Yes.
Akikuambia basi sacrificial, sacrifice yourself.
Yes.
Then unaachilia sadaka pale, unajiattach na ile altar kwa ile level unahitaji. Why? Ivunje roho ya kiburi. Unaweza kuona yule alikuwa anaitwa Nebukadnezar. Alikuwa ni mtumishi tu.
Yes.
Lakini roho ya kiburi ikamwingia.
Yes.
Baadaye akafanya nini? Aliinama, akala nyasi, akaingia kwa msitu.
Yes.
Pendo mtazamaji, unavyonisikia, hautafika hiyo level.
Amen.
Wewe sio akuenda chini kiwango hicho.
Amen.
Hakuna mtu wa kukemewa na kula nyasi.
Yes.
Wewe sio Naamani, hata Naamani alisubmit under anointing na akapona. Ugonjwa wako hata kama unakaa namna gani. Sikia mtumishi wa Mungu.
Yes.
Sikia na uunganike.
Amen.
Authority na maombi pia.
Amen.
Vile wapendwa walikaa wakiomba, ilibidi Yesu awatembelee.
Awaulize kwa nini mnasinzia? Si mungeendelea na maombi? Mtumishi wa Mungu amefundisha wengi na tumeona makanisa imefunguka. Watu wanatoka Mombasa, Nairobi,
Amen.
Yes.
wanatoka all over corner, hata wengine Makindu kwangu
Amen. Amen.
Yes.
nimewakuta huku.
Amen.
Kwa nini wao ukanyamaza mahala pale?
Amen.
Hata mimi naweza kuombea na nikwambie bado fika hapa.
Amen.
Hakuna shida.
Yes.
Kwa hivyo karibu sana, hata kama ni kule.
Amen.
Na pia ukiwa na jambo lingine ya dharura, unaweza ukafika hapa na utabarikiwa.
Amen. Amen.
Na Mungu atatenda. Unasikia sauti, unasikia habari ya Bwana, na unasikia mtumishi wa Mungu na unamuona.
Amen. Amen. Amen.
Namba ndio ile pale.
Amen.
Unganika na utapata uponyaji.
Amen.
Ukiwa upande wa Makindu, njoo usiumie, tembea pale.
Amen. Amen. Amen.
Na like father like son.
Amen.
Huduma hii ndio ile.
Yes.
Na ukiwa kona zote, kuja mahali hapa.
Amen.
Kwani mbona mimi niko hapa pia?
Amen.
Njoo na utabarikiwa.
Amen.
Karibu sana mwanangu.
Barikiwa sana. Ningetaka tubarikiwe na ushuhuda mmoja tunapoendelea, mtazamaji. Kwa hiyo ningetaka kwamba tubarikiwe na ushuhuda mmoja. Kwa hivyo tukiendelea, ili watumishi wa Mungu pia waweze kumeza mate Kidogo tu, ilikuwa mzuri.
Kopo ya maji.
Yes, so barikiwa na hiyo ushuhuda na utakutia moyo. Karibu.
Nilikuwa nimefanya nini PTE college 2020. Sasa kutoka hiyo 2020 nilikuwa naimba tu, nitaendea TSC yangu, nita apply 2021 ikaisha.
Amen. Amen.
Sasa venye nilikuja hapa nikaomba Mungu nikasema lazima nitafute 20. Sasa kutoka hiyo 2020 nilikuwa naimba tu, nitaendea TSC yangu, nita apply 2021 ikaisha.
Amen. Amen.
Sasa venye nilikuja hapa nikaomba Mungu nikasema lazima nitafute hiyo TSC number.
Amen.
Nilipokuja hapa nikaombewa na Apostle, nikaenda nika apply na niliapply na siku moja nikamaliza.
Amen.
Baada ya siku wiki tatu nilipata TSC yangu.
Amen. Amen. Shangilia Yesu. Amen. Utukufu kwa Mungu. Haleluya.
Na ni kitu ambacho nilikuwa nimeimba nikaimba nikaimba nikaimba.
Amen.
Sasa venye nilipata waka advertise kazi, nika apply hiyo December, nikaongea na Apostle, nikapeleka documents, nikaitwa verification.
Amen. Amen.
Sasa nikarudi huku Nairobi, nilikuwa nakaa Kiserian hiyo wakati. Kwa neema ya Mungu nikapata.
Amen. Amen.
Kwa majina yangu naitwa Apostle Joseph Mwendwa, niko katika kanisa iko hapa Kayole inaitwa Apostolic Glory Church. Nataka kukukaribisha katika ibada itakuwa ya nguvu sana siku ya Jumapili, ambayo ni ibada ya urejesho wa nyota yako. Nyota yako ikang'ae, nyota yako kwa maisha ikang'ae, nyota yako ikang'ae upande wa ndoa. Katika ndoa mnakosana, hamuelewani. Nasema kwamba utapata urejesho katika jina la Yesu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena kabisa.
Amen.
Kwanza shida kubwa ni nilikuwa nayo, nilikuwa na shida ya kuolewa. Nilikuwa nakaa na mwanaume ni kama nilikuwa ninakaa na yeye kama contract. Nilikuwa nakaa na yeye kidogo kidogo na achana na yeye, naishi na mwingine, nakaa na yeye kidogo kidogo na achana na yeye. Sasa venye nilikuja kufunguliwa kwa hii madhabahu ndio nilikuja kujua kama kuna pete nilivalishwa nisikuwe naolewa. Kwa saa hii nafurahia kwa maana nilipata ndoa.
Kristo, urejesho wa afya yako. Unasumbuliwa na mwili, nasema njoo siku hii ya Jumapili. Ni siku ambayo si siku ya kawaida, sio siku ya kawaida. Umetafuta kazi, upati kazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Mrs. Francis na nimeokoka.
Amen.
Nilikuja hapa nikiwa mtu ambaye alikuwa hana tumaini.
Amen.
Lakini kupitia haya madhabahu nikapata tumaini.
Amen.
Mungu akanipatia amani.
Amen.
Mungu akanipatia ndoa.
Amen.
Mungu akanifanya nikae kwa kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikisema kwa kazi, mimi ni mfano wa watu wale ambao ukiajiriwa kazi unafutwa after 2 months ama unajifuta mwenyewe.
Amen.
Lakini tangu niingie hapa nimekuwa kazini all through.
Sana tena, karibu tena mtazamaji mpendwa, tunakupenda sana. Hapa Jirani Mwema TV, daraja la ukombozi, tunakupenda sana. Tunaendelea na mafundisho yetu, vile unaona mtumishi wa Mungu tukiongozwa hapa na Mtume Apostle Joseph Mwendwa anavyotufundisha.
Amen. Amen.
Mtumishi wa Mungu, kabla sija kupatia mic, Nitaendeleza kidogo hapo mahali ulikuwa unafundisha kuhusu humbleness.
Amen. Amen.
Hapo hiyo ndio uvunje ngome.
Amen.
Kuhusu humbleness, najua ile kitu inasumbua sana ni kuhusu watumishi. Kuna wale watumishi ambao wako na Kanisa, unapata ni mhubiri, ni pastor, anaumia, anapitia hali fulani, anaona yeye hawezi enda kuombewa.
Amen. Amen. Amen.
Ninakuambia kwamba mtazamaji, kama unanitazama ni wewe uko na kanisa na kuna hali fulani unapitia, wewe njoo kwa mtumishi wa Mungu Apostle Joseph Mwendwa, ataweza kuondoa kwa hiyo hali.
Amen. Amen. Amen.
Na haimaanishi kwamba ukikuja kumuona itabidi sasa uache kanisa yako.
Amen.
Wewe utakuja kumuona faragani, akuombea, akupatie vile utaendeleza, avunje hiyo ngome ambayo inakusumbua na uendeleze, upeleke hii anointing hata kwa kanisa.
Amen. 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 Amen.
Anaweza kugawia hata kitu yenye wewe mwenyewe hauna.
Oh yes. Amen.
So usikae pale kusema ati mimi Mungu anasikia, mimi niliitwa.
Amen. Amen.
Hapana, Mungu huwa ako na mpangilio wa ofisi zake.
Amen.
Na kuna ofisi wale watu wameinua zaidi ya juu ambao wanafaa wainue wale wako chini.
Amen. Amen.
Kwa hivyo unaponyenyekea, Mungu atamtumia kuinue.
Amen.
Kuna wengine pale unapata mtu anasema hii ni kanisa yangu, huyu ni pasta wangu.
Amen.
Imagine wewe uko kwa kanisa unasema hii ni kanisa yangu na unaumia, magonjwa, ndoa ni shida.
Amen. Amen. Amen.
Imagine uko tu pale na pasta. Mimi mahali nilikuwa naumia na ndoa, nilikuwa kwa kanisa.
Amen. Amen.
Nilikuwa naenda kanisa, lakini nilikuwa nakosana na mke wangu.
Amen.
Tulikuwa tunapigana, mpaka hata tuongeleshane kwa nyumba.
Amen.
Watazamaji, Mungu aliweza kunitumia mtume hapa, nikakutana naye na akaweza kunibadilishia maisha.
Amen.
Ndoa yangu inaendelea vizuri, ndoa yangu imepona, sasa hivi nakaa vizuri.
Amen. Amen. Amen.
Ningeanza kubeba kiburi kwamba niko kwa kanisa yetu, niko na pasta wangu, niko naendelea.
Amen.
Unaona, mimi nilifika mahali nikasema siwezi endelea na shida kwa ajili ya hii maneno.
Amen.
Kwa hivyo mtume, hao watu inakuanga ni hiyo, kwa sababu nimekuwa nikiona hata wengine tuko nao kazini, tunaona mtu anasema hapana, sisi kanisa yetu, sisi kanisa yetu.
Amen. Amen. Amen.
Usiseme mambo na kanisa yetu, kwa maana hapa hatuja kuja na kanisa yetu, tumekuletea ukombozi.
Yes.
Mtume ameleta ukombozi kwa nyumba yako, ndiposa ukaweze kuendelea.
Amen. Amen.
Ni vizuri hata ministry yako inavyoendelea vizuri. Hii ni mwili wa Yesu, huu ni mwili wa body of Christ.
Amen. Amen.
Kwa hivyo anapokusaidia, anakusaidia kupanua huduma wa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Anapokusaidia, anakusaidia kujenga hekalu la Mungu.
Amen.
Mtazamaji, mahali popote huko, usinyamaze.
Amen. Amen.
Usinyamaze tafadhali.
Amen.
Wewe njoo, Apostle ako na upendo.
Amen.
Apostle hataenda kutangaza kwamba kuna pastor alitoka pale UPC, alitoka pale Dubai, sijui nini, nimekuja nimemwombea.
Amen. Amen.
Hapana.
Amen.
Wewe unapokuja pale kumuona, ndio maana kuna one on one.
Amen.
One on one utakaa na yeye.
Amen.
Hataenda kuanza kutangaza kuna pastor alitoka mahali fulani, kuna mtumishi alitoka mahali fulani, akajielezea shida.
Amen. Amen.
Yeye Mungu amempatia hekima.
Amen.
Na haja yake kuu ni kwamba uendelee vizuri, ministry yako iendelee vizuri, neno la Mungu liendelee vizuri.
Amen. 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 Amen.
Kwa hivyo tujifundishe kuwa na hiyo humbleness, tutaenda mbali.
Amen. Amen.
Tuache mambo ya kujibeba na kusema ni mimi ninajua na siendi na sitaki kujua.
Amen. Amen. Amen.
Utaumia, shetani atakufinyilia pale.
Amen.
Utakaa, imagine mtumishi wa Mungu, kuna jambo wakati nilikuambia kwamba kuna wakati nilikuambia mimi wanga naogopa mambo ya kuwa pastor. Nikakwambia ninapotazama mapasta wengi ilikuwa mara mingi upande wako kwetu. Unaona huyu pastor watoto wake wanaendelea vibaya. Kwanza wacha tuchukue simu tusikie kwanza.
Hello. Hello. Hello, tafadhali. Okay, sawa tu. Sijui ni kuflash ama nini. Sawa, imekatika, imekatika. Endelea.
Labda ni network. Kwa hivyo wakati kitu ilikuwa inafanya ninachukia kukuwa mchungaji hapo kitambo, nilikuwa naangalia hiyo example.
Amen.
Unaona watoto hawa wachungaji, unapata wengine wanavuta bangi huko kwetu, unapata mwingine yaani magaidi.
Ishini.
Ilikuwa mbaya sana. So walikuwa kuna ngome fulani zilikuwa pale. So nikaanza kuona ai, hata mimi nikaweza kuwa pale, inabidi kukue hivi.
Amen.
Lakini nilipokuja ukanifundisha, ukanielezea, ukanifungua, ukaniondolea ile roho, ukaniambia hizi ni ngome na zinafanywa na ile kujibeba, kwa sababu huyu mtumishi hataenda mahali aombewe, asaidiwe, ajui kama kuna mtu ako na higher authority.
Amen. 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 Amen.
Kuna kuanga na authority ya juu.
Yes.
Mimi hata mimi ni pastor, baba wangu hapa ameniwekea mafuta na sikatai.
Amen. Amen.
Kuna mahali anaweza nituma na kuna mahali naweza shindwa.
Amen.
Na nikilemewa lazima nitarudi mbio nimwambie baba, hapa nimelemewa, kunaenda aje?
Amen.
Ama kuna vile amenifundisha naweza fanya, kuna vile naweza fanya na hiyo shida inipite pale.
Amen. Amen.
Kwa sababu siwezi jibeba niende mahali seme mimi ni pastor, hapana.
Amen.
Kwa hivyo Mungu akubariki.
Amen. Amen.
Kuja pale Apostolic Glory Church, mtumishi wa Mungu, mimi nimeona Mungu akimtumia.
Amen. Amen.
Mimi nimekuambia natoke Manyuria.
Amen.
Apostle anaitwa Apostle Joseph Mwendwa.
Amen.
Sasa imagine alinitoa mpaka huko Emanyuria.
Amen.
Emanyuria saizi imeanza kupona, watu wameanza kukombolewa, watu wameanza kuona Mungu.
Amen. Yes. Western.
Western tunafika kabisa.
Amen.
Sasa imagine baba.
Ako na upendo.
Amen.
Mimi kutoka Emmanuel niko kwa studio kwa TV.
Amen.
Imagine naonekana kwa TV. Tulikuwa tumefungwa, lakini hiyo ngome aliweza kuvunja.
Amen.
Kwa hivyo mtazamaji, jiunganishe na hii madhabahu, jiunganishe na hii TV, mahali popote unatupata.
Amen. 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 Amen.
Watoto wako wamekataa shule, watoto wanashika tu mimba.
Amen. Amen.
Unapopeleka shule wengine wanashikia huko mimba, wanaacha masomo.
Amen.
Mtumishi wa Mungu ametumwa kwa ajili ya hiyo kazi, ametumwa kwa ajili yako.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo jiunganishe naye, piga simu, namba iko pale, andika ujumbe, kuja kwa madhabahu, kuna ukombozi siku ya Wednesday.
Amen. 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 Amen.
Ako pale anakufanyia ukombozi pole pole mpaka upate kupona.
Amen. Amen.
Ukuje one on one Tuesday, ako pale, imagine ametenga hiyo siku kwa ajili yako.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo usikae mbali, jiunganishe naye, naye ataweza kuachilia neno la ukombozi, kwa maana ni nabii ameinuliwa kwa ajili ya kizazi cha saizi.
Amen. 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 Amen.
Karibu sana Apostle.
Amen. Barikiwa sana, thank you sana. Asante sana Pastor Lubanga, Mungu akubariki sana.
Amen.
Hiyo ni himizo zuri na tunazidi kubarikiwa.
Amen.
Na tunapoelekea kileleni ama kumalizia, ningetaka ya kwamba we mtazamaji mahali unanipata ukaweze kuandaa, ukaweke maji kwa gilasi.
Amen. Yes.
Na sasa nataka kuombea mtu, nifungue kipawa, nifungue maisha yake katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Kwa hiyo nasema weka maji kwa gilasi ama kwa kikombe, kwa maana nataka kuombea hii maji sasa, nataka kuyaombea hii maji na nakwambia kwamba kutakuwa na ukombozi, kwa maana saa hii ni saa imefika ile saa ya miujiza, saa ile ya urejesho katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Amen.
Najua kwamba unaenda kupokea, kuna kitu unaenda kupokea kuanzia saa hii katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Unaenda kupokea kibali, kila roho ya rejection ikaondoke, magonjwa ikaondoke.
Amen.
Kwanza magonjwa ndio wanaonea sana, kwa maana jambo la kwanza, kipawa cha kwanza Mungu alinipatia ni cha kuponya magonjwa.
Amen.
Na Mungu amenitumia, nimeponya watu ukimwi, watu wamepona kansa, watu wamepona anza, zile zinaitwa stage 4, zile zinaitwa cancer za stage 4, fibroids, magonjwa mengine tofauti mengi sana ambayo haiwezi kuhesabiwa, lakini nasema kwamba kwa hiyo nataka ubarikiwe na ushuhuda mmoja ukiweka hii maji na kupatia muda tu dakika kama 2 hivi, tafadhali uwe umeweka maji yako ili niweze kwa glasi, ili niweze kuombea hiyo maji.
Glory to God. Glory to God. Amen. Yes. Amen.
Kunywa hii maji kwa imani, kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Kwa imani kwa jina la Yesu.
Amen.
Na utaona maushuhuda hapa, utasikia maushuhuda mengi imekuja katika kwa kanisa, watu tofauti tofauti, Mungu anawakomboa.
Yes.
Mimi wanasema kwamba ukikaa karibu na Jirani Mwema TV, nakwambia magonjwa utakaa mbali nayo, umaskini utakaa mbali nayo, mapepo itakaa mbali, kwa maana hii TV ni moto, si mchezo.
Amen. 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 Amen.
Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Kwa hivyo karibu sana, karibu sana. Kwa hiyo namba producer unaweza tuwekea ushuhuda.
Amen.
Kwa majina naitwa Vivian, nimebarikiwa, nimeokoka, namshukuru Mungu.
Amen. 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 Amen.
Mimi last Sunday nilipata instant healing.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Nilipata instant healing.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah. Amen.
Breast yangu ya right iliniuma na ikafura kabisa.
Amen.
Mimi niliogopa kwenda hospitali.
Amen.
Amen.
Nikasema nitaenda niambiwe nini.
Amen.
Amen.
Na kitu iligonga akili yangu ilikuwa kansa.
Amen.
So mimi sikwenda hospitali, nikajiambia hata kama ni kansa wacha niue tu kasi juu.
Amen.
Ikafika mahali ikapona.
Amen.
Amen.
So the last juzi juzi, the last 3 weeks ilirudia the same same thing.
Amen. Amen.
Ilikuwa inaniuma na ikafika mahali ikaanza kufura.
Amen.
Ikakaa nikaa ina turn black.
Amen.
Niliogopa lakini nikasema since naenda AGCI
Amen.
Yes.
mimi sitaogopa tena.
Amen. Pigia Yesu makofi. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So Sunday venye tulikuja, Apostle akasema kawe ni mgonjwa simama.
Amen.
Tukasimama tukaombewa, nikaulizwa ulikuwa unaumwa wapi?
Amen.
Amen.
Nikasema nilikuwa naumwa na titi but inaniuma kwa umbali.
Amen.
Amen.
Akaambia Mama Lili anishike.
Kama wewe ni mgonjwa, inua mkono juu ukiwa tu mahali huko. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninasema ni asante. Naachilia uponyaji
Yes.
kwa huyo ameinua mkono.
Amen.
Roho zote za magonjwa, maroho ya kutumiwa, maroho za madhabahu za magonjwa zikamwachilia huyo ameinua mkono.
Amen. Yes. Yes. Yes.
The name of Jesus Christ, come out now.
Yes.
Yes.
Magonjwa yasiyopona ya kiuchawi, roho ya majini, roho ya jini, roho ya jini inayokutesa, inayokuhangaisha, out!
Yes. Yes. Yes.
Nimeumwa na titi side moja for 3 weeks.
Huyu ameshika maiki awekelee mkono kwa hiyo matiti.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu natangaza hiyo mkono ni wangu.
Yes.
Hiyo kisirani kikauke.
Yes.
Kauka.
Yes.
Kauka. Kauka.
Yes.
Kauka.
Yes.
Kauka.
Yes.
Back to sender.
Haijaniuma kutoka hiyo siku.
Amen.
Asante Yesu. Niko sawa.
Amen.
Yaani nafurahia katika Bwana.
Amen.
Haleluya. Mimi nahimiza mgeni anakuja hapa.
Amen.
Uko mgonjwa aje?
Amen.
Unapitia nini?
Amen.
Ukifika hapa, hii ni altar of all solutions.
Amen. Pigia Bwana Yesu makofi.
Asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen sana.
Na mimi naitwa Angelina Ndena. Nilikuwa hapa juzi na nikaombewa na pastor. Jana sikuweza kuingia kwa sababu nilishikwa tu na nini, lakini saa hii naendelea vizuri. Hata vitu zenye sikulangi nilikuwa nimekula jana, nisikie kama nitawashwa. Sijawashwa.
Pigia Yesu makofi. Utakula uone. Nini huko unakula?
Nikikuja nimekunywa chai, mkate, rumba, mahali kauvimbe ilikuwa inaendelea kupotea na matiti yangu nasikia ni kama inaendelea.
Sasa inapona.
Mpaka nione nimesimama na Mungu kabisa, mzidi kuniombea.
Amen.
Shetani asije aniingilia niteke nyara.
Rishwa.
Nataka tu maombi nyingi mnitumie ndiposa niwe naingia na shiriki na nyinyi.
Amen. Mtazamaji, naamini ya kwamba umeandaa, umeweka maji yako kwa gilasi.
Yes.
Nimekuambia ni wakati wa miujiza. Naamini hata kama ni kansa itaenda.
In Jesus name.
Hakuna ugonjwa, hakuna pepo, hakuna mlima unaweza kusimama in the presence of God.
In Jesus name. Yes.
The Bible inasema ya kwamba milima inakimbia kama kondoo
Yes.
Yes.
katika uwepo wa Mungu.
Yes.
Yes. So naomba ya kwamba sasa jiandae sasa. Iwe ni ndoa yako mzee hataki kukuona. Hiyo kisirani kinaenda kuondoka. Na achilia roho ya kupendwa kwa ndoa.
Yes. Yes.
Na roho ya ndoa, roho ya kupendeka, roho ya kukubalika, roho ya kibali, roho ya ushindi.
Yes. Yes. Yes.
Wacha niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ambaye tunahubiri hapa,
Yes.
Yes.
Yes, Lord.
aliyekufa na akafufuka, natangaza hii maji si maji ya kawaida.
Yesu.
Yes, Lord.
Naichanganya na damu Yesu.
Yes.
Naachilia mamlaka.
Yes.
Naachilia mamlaka.
Yes.
Naachilia mamlaka.
Kwa jina la Yesu.
Naachilia mamlaka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu kwa hii maji.
Yes.
Nimeponya hii maji.
Yes.
Nimeponya hii maji.
Kwa jina la Yesu.
Watazamaji wetu wakikunywa hii maji, kile kinasumbua mtu kiondoke.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Magonjwa iondoke. Nimetuma malaika.
Iondoke. Yes.
Nimetuma malaika.
Yes.
Yes.
Nimetuma malaika ukombozi.
Yes.
Yes.
Nimetuma malaika ukombozi.
Yes.
Yule alienda kukomboa Paulo na Sila gerezani.
Ndio Bwana.
Yes.
Ndio Bwana.
Yule alienda kuvunja vunja minyororo. Yule
Yes.
Ndio Bwana.
alienda kuvunja vunja misingi ya gereza.
Yes.
Ndio Bwana.
Nimetuma malaika yule ambaye alienda kukomboa Petro
In Jesus' name.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
akatoka gerezani.
Yes.
Yes.
Natuma malaika yule ambaye alikomboa Danieli kutokana na midomo na simba wako na njaa.
Yes. Yes.
Kwa huyu mtazamaji mahali yako, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, anapokunywa maji hii, natangaza hii si maji ya kawaida.
Ndiyo Yesu. Jina la Yesu Kristo. Yes. Yes.
Nimeyaponya, nimeyaponya, nimeyaponya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara saba, in the name of Jesus, the Son of God.
Yes. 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 Jesus Christ of living.
Ninaachilia fire of the Holy Ghost in Jesus' name, the Son of God.
Yes. Jesus' name.
In Jesus' name we pray and we believe. Amen.
Amen. Amen.
Kunywa pamoja mtazamaji.
Jesus.
Receive your healing.
In Jesus' name.
Receive your miracle.
In Jesus' name.
Receive your deliverance.
In Jesus' name.
Receive favor.
In Jesus' name.
Receive victory.
In Jesus' name.
Receive restoration.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Jesus' name.
Mungu akubariki sana.
Be blessed.
Endelea kutazama TV yetu ya Jirani Mwema, ambayo ni TV tuipendayo, daraja ya ukombozi, TV ya baraka. Barikiwa. Barikiwa na nyimbo ambazo ni very inspiring songs ambao ni za gospel. God bless you. God bless you na maushuhuda. Amen.
Amen. Amen.
Bye.
Unatazama Jirani Mwema TV, daraja la ukombozi.